Tumekuja leo hapa tunataka kukushukuru. Na mama maskini na hawa kina mama, basi maskini tutadharauliwa kabisa. Kina mama mko hapa mjazaa? Kwamba hata kina mama maskini watoto wetu wenye.
That's why we are here this morning.
Hata jana mi nasikia watu wengi wanaanza kunipigia makelele ati wanasema ati sijatimiza wajibu wangu kama naibu wa rais wa kikatiba. Mimi nataka niwaeleze, mimi hakuna kazi rais wa Jamhuri ya Kenya amenipatia na sijatimiza. Kila kazi, kila wajibu rais wa Kenya ameniassign akaniambia, "William, mimi nataka ufanye hii." He can confirm there is no assignment the President of Kenya has given to me that I have not discharged with distinction. So hawa watu wengine wanajifanya manyapara, wanajaribu kusema, "Oh, sijui deputy president hajafanya, hajafanya." Wewe umejiappoint kuwa nyapara ya deputy president na wewe umechaguliwa kufanya kazi. Wewe ndio ufanye kazi yako ile umechaguliwa kufanya. Kazi yako sio kuwa nyapara yangu. Wewe kwenda kazi, ufanye kazi ile wewe umechaguliwa na wananchi, fanya hiyo kazi. Wacha kazi ya kujiwekelea ya unyapara. Mimi najua ile kazi nimepatiwa kikatiba. Rais ambaye ni mkubwa yangu hajalalamika kwamba kuna kazi alinipatia sikufanya. Sasa wewe unalalamika kama nani? Na hiyo maneno unasema ya kwamba sijatimiza wajibu wangu, ulisikia wapi? Ulisikia wapi hiyo maneno unasema sijatimiza wajibu wangu? Na rais ambaye ni mkubwa yangu hajalalamika, wewe unalalamika as who? We want to work together with these women leaders and our members of parliament and whoever else is willing to work with us to see how we can support women at the lower level so that they can also manage small enterprises kwa njia ambayo inaweza kufaidi hasa kina mama wale wa chini sana. We need to support those women right at the bottom of the pyramid. We want to see how we can lift them up. Nyinyi mnanielewa? Yes, tunataka kuwasaidia kila mtu apate mahali ya kujishikilia, kila mtu apate vile anaweza kusaidika, kwa sababu tunataka kuishi katika mahali ambapo hakuna mtu analala njaa. We must look out for the women who are vulnerable, who are right at the bottom of the pyramid. Na mimi nataka nyinyi kama kina mama munisaidie na mtusaidie katika jukumu hiyo, ndio tujue tunaweza kuwasaidia hawa kina mama kwa njia gani.
Ni kwamba Kenyans have dictated where they want their destiny. Na their destiny is to have somebody who has a linkage, a connection with those small people, those forgotten society down there. Na hapo ndio tuko, sisi ni mahasora. Na tunataka mtu anajua shida zetu. Si mtu anafikiri zote ati kama ati tunatoshana mwanguo, ati tupo tumetoshana. Hapana. Kuna watu wamelala njaa na watu wengine hawajui. Deep state, I want to warn them and I will keep warning them every other single day that Kenya belongs to Kenyans. It does not belong to individual. And individual vendetta in interest is nowhere in the doors of the Republic of Kenya. The Republic of Kenya sovereignty is Wanjiku. Wanjiku, it is your choice. Make, determine. Nobody will dictate you where to go. Put your vote. Kura yako ndio sauti yako. Pamoja.
Sisi ile tunataka kina mama Nairobi hii ni kupigana na umaskini. Na kupigana na hii watu wameanza kuleta ukabila, wanaanza kuita watu wa kabila fulani, wanaanza kuwaambia unajua kulikuwa kukaenda vitu kama hizo. Sisi kina mama wa Nairobi hatuna kabila, kabila yetu ni hasoli yetu, kabila yetu ni ule umaskini yenye tunataka kuangamiza. Na ndio to make our statement, lazima tushikilie mtoto wa maskini, ndio tupee hawa cool kids wajue Sisi maskini pia, watoto wa maskini wana sauti. Ile hasoli yako yenye inakupatia chakula jioni, hiyo ndio kabila yako. Kwa sababu mahali tunaishi tuko majirani na kila mtu, kabila tofauti tofauti. Chumvi ikiisha, unaenda unaomba kwa mtu mwingine mwenye haujui kabila yake. Huendi kumuomba kwa sababu yeye ni wa kabila yako, sivyo?
Chief Justice Maraga ameambia Uhuru Kenyatta adissolve nini? Parliament. Na hata mimi nasimama hapa leo mbele yenu nikisema amechelewa. Inafaa angekuwa ameidissolve last week. Turudi kwa elections, mpige kura na turudi ndani. But pia mkirudi, mkipiga kura na msipatie wamama wetu, bado will continue with the same problem. So you are the solution to the problems that are bedeviling Kenya. Wakaona Hustler amebeba ground. Ground ishawami, ishaenda. Sasa wakakuja na story ingine ya ujinga ati sijui kuna deep state na system. Mimi nikasema in 2002 mlikuwa mmezaliwa. Sasa mnajua president of Kenya alikuwa nani? Alikuwa President Moi. Yaani hatujakuwa na power ingine kama hiyo, real power. Si mnajua? Na akachagua, alitaka nani awe president round hiyo? Uhuru. Uhuru alipata, hakupata? Si alianguka? Despite hiyo system, despite hiyo deep state. Hata round hii mwenye kuamua ni nyinyi, kwa sababu kura ziko na nyinyi kwa mifuko.
Uongozi wa Hustler Nation haujaanza juu ukateremka. Uongozi wa Hustler Nation umeanza chini ukapanda. That is the leadership that we want. Uongozi ambao dictation ya huo uongozi, mwelekeo ya huo uongozi, zile mambo hiyo uongozi inapanga, hiyo yote inakuwa dictated na watu wa grassroots. That is the leadership we want. Bottom up, not up bottom. Up bottom ndio tuko nayo saa hii. Si umesikia vile watu wa soko waliongea? Soko zimebomolewa, mabiashara imeisha. Kwa ajili gani? Imeanza juu, inakuja inagonga watu chini, na mwenye ako chini hana sauti. So brethren, let us get serious. Hii mambo ya top bottom tumewachana nayo. Sisi uongozi wetu kuanzia deputy president, tunaanza na nyinyi, tunapanda na nyinyi. Kila mtu, hata yule ako pale chini kwa miguu, you are as important as the presidential candidate on the top. You are as important as anybody else. Hata sisi wenye tunaendea kiti ya governor, bottom up.
Jambo hili wamama umeikamata ni jambo zuri. This kuwa na maisha mazuri ni wamama kuwa na maisha mazuri. When women have good life, all of us we have good life. Si namna hiyo? Hata sasa ile shida tuko naye na vita ile tuko naye hapa is change of generation. Kwa sababu Kenyatta alipowacha uongozi ama akatuacha, aliwachia Moi because Moi was younger. Ama si namna hiyo? Moi alipoondoka aliwachia Kibaki because Kibaki was younger. Kibaki alipoondoka akawachia Uhuru kwa sababu Uhuru was younger. Sasa Uhuru ndio amefunga lock up sasa. Hakuna mtu mwingine amezaliwa siku ya independent mbele huko nyuma atachukua uongozi. Hakuna sasa.
Deputy President hapeani wheelbarrow, hapeani mkokoteni, hapeani vitu za nywele. Hizo ni zile vijana wanaitisha. Kijana anaulizwa unataka kufanya kazi gani? Mimi ile kazi nafanyanga ni ya garbage na ile kitu sina ni gumboot. Umempea ndege ya paku wapi? Na tusikizane tu. Umempea ndege apeleke wapi? Yeah? Unampea gari apeleke wapi? Yes? Wale watu hawaelewi ni nini inaendelea. Tafadhali nyinyi wa mama wa Nairobi ndio mtaelimisha hawa watu. Yeah? Watu kama kwetu Kayole Central last term MCA alikuwa kijana wa garbage. Ukweli ama uongo? Kayole Central Ward Kiama alikuwa kijana wa kuokota nini? Garbage. Alikuwa anatumia hizo gumboots, mikokoteni, wheelbarrow na akafanya nini? Na akapita. Kwa hivyo hatuwezi anzia pale juu. Si ni kweli? Lazima uanze hapa chini ndio unakuja juu ukifanya nini?
Ukijipanga, ukijipanga, ukijipanga kidogo kidogo.
Na nashukuru kwa sababu umekuwa ukisimama na mahasla. Na vile umesikia kuna viongozi ambao wamekuwa hii Kenya kwa miaka mingi, hata waelewi kuna wenye wanatumia wheelbarrow, mkokoteni. Hawajui ule hustler ambaye anauza miwa anahitaji wheelbarrow. Ule hustler ambaye anasongesha mzigo yake kama ni mboga anahitaji mkokoteni. Na vile Mheshimiwa Mejja Donk amesema, mimi nimeona vile Deputy President anafanya. Kabla hajaita vijana hapa, anawauliza nyinyi mngetaka niwasaidie na nini? Hawa vijana wengine wanasema wanataka car wash, wengine wanasema wanataka tank, wengine wanasema wanataka wheelbarrow. Nakumbuka Deputy President siku ya kwanza kabla atulete wheelbarrow hapa aliuliza, sasa Deputy President ataitisha atanunua wheelbarrow? Akawapigia vijana wenyewe akauliza, mumesema mnataka nini? Wakasema sisi tunataka wheelbarrow. Unasikia? Na mkokoteni. So nataka niwaambie wale wengine wote ambao hawaoni wheelbarrow ni ya maana, waanze kununua ma pickup na malori. Sisi wacha tushughulikie ya wheelbarrow na mkokoteni. Si ni kweli? Kwa sababu pia wao ni viongozi. Na Your Excellency, sisi tutasimama naye kama viongozi pia wa Nairobi. Na tumekuwa tukisimama na yeye, tutashikilia wamama, tutashikilia vijana, tuhakikishe kuwa hustler ule mwenye aliuza kuku, mwenye anadharauliwa, tunampitisha akuwe president, ndio tuheshimiane na watu. Ndio tuheshimiane for once, ndio?